Na maafisa wakuu serikalini kutoka Wizara ya Utalii wameashiria kuwa na imani na wageni milioni 3 wa kitalii ambao wanaotarajiwa kuzuru vivutio mbalimbali vya utalii msimu huu. Idadi kuu ya wageni tayari wameanza kuingia kushuhudia uhamiaji wa nyumbu kutoka mbuga ya Serengeti nchini Tanzania hadi katika mbuga ya kitaifa ya Mara, kaunti ya Narok hapa Kenya. Wakizungumza wakati wa kupanda miti katika shule ya wasichana ya upili ya Ole Tipis mjini Narok, mkurugenzi mkuu wa mamlaka ya kudhibiti utalii nchini Norbert Talam amesema uimarikaji wa utalii ni ishara nzuri kwa siku za usoni. Amezitaka shule kujiunga na harakati za uhifadhi wa mazingira kupitia upandaji wa miti ili kukidhi wito wa serikali wa miti bilioni 15 ipandwe ifikapo mwaka 2030.
Secondary School to continue the Tourist Adopt a Tree initiative and also a child adopt a tree initiative, where each child adopts a tree and ensures it grows to maturity. Thank you to our partners here today, NetFund, Kenya Wildlife, Minister of Tourism, Minister of Wildlife.
The tourism sector is becoming very busy as we start this high season. The hotel bookings are very, very on upward trend, and we are hopeful that even going forward in the next 2, 3, 4 years, we should be receiving 5 million international arrivals into the country, and that will be a very good boost to our economy.
As a country, we need to conserve the Mau, we need to conserve the larger ecosystem that supplies water to the river, because without that water, then we will not be able to have the wildebeest migration that all of us have come to actually watch.
Na vyuo vya ufundi vinasherehekea miaka 100 ya kuwepo na